Bas alhamdulillah, baada ya kununua mashine ile ya maji, ilisemekana kisima kimejaa matope. Kwa hiyo ikabidi Waislamu turudi tena mifukoni, na wale wasiokuwa Waislamu walioguswa na hili jambo wakasema acha tuchangie tena kwa ajili ya kusafisha borehole ambayo inatumika kusupply maji pale Swalha Orphanage Center Gazi Fioni, Kwale County. Basi mafundi kama unavyowaona hapo wanaendelea na utaratibu wao wa kusafisha. Ni ujuzi wao ambao sisi hatujui, kila mtu na ujuzi wake. Lakini kama mimi hapo navuruga kila kitu, lakini alhamdulillah Mungu amewapa ujuzi wa mabohol. Kwa hiyo wakawa wanafanya kazi yao kwa uweledi kabisa. Hii ni baada ya wahisani kuchangia. Kwa hiyo wakaendelea pale, nadhani hapo walikuwa washamaliza kusafisha, kilichobaki ikawa ni kuweka hizo mapipe. Kwa hiyo shughuli ilifanyika vizuri, tukawa tusubiri tuone kama maji yatatoka, lakini alhamdulillah maji ndo haya.
Wallahi tumeshukuru, tumemaliza na maji yanamwagika vizuri. Ndio hayo nayaona, maji mengi mashallah.
Basi kipindi chochote mimi sikuwa huko, nilikuwa niko kwetu Mwabungo. Kwa hiyo baada ya swala pale ya Ijumaa nikashika barabara kuelekea na mimi kujionea kama kazi imefanyika vizuri ama vipi. Ila nikakumbuka mchango watu waliochangia ulikuwa mkubwa, nikaona hichi kilichobaki wacha tutie furaha katika nyoyo za watoto. Nikapitia dukani pale nikanunua club soda na mabiskuti. Basi tukaanza safari yetu. Kile kilichokuwa cha ziada katika mchango tukaona afadhali tununue vitu ambavyo watoto wanafurahia na wanapenda, biskuti, peremende na soda kama mnavyoona. Basi safari ikaanza, ni hatua kidogo kutoka Mwabungo mpaka Gazi ama Fioni. Kafika paka tukaingia kwenye vichochoro huko. Sasa vichochoro, unaona uwanja wa mpira hapo. Nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa nikiwekwa goli, sitaki kubaki goalkeeper, utachezea mibunda. Basi tukashikana barabara hii, alhamdulillah, vichochoro hivi tunapasua mbuga, tadhani ni filamu ya kivita zile, filamu za kivita zile. Kila alhamdulillah tukasema wacha tupambane, ni hatua kidogo. Kwa hiyo honi, piga piga mahoni ili kutahadharisha aliyeko mbele, labda ili kusitokee chochote. Basi tukafika Salha pale na mzigo wetu. Bahati nzuri wenye kutengeneza nikakutana nao pale, nikawapatia amana yao, nikamwambia shukrani bana kwa kazi mlioifanya, alikuwa nishawapatia deposit. Alhamdulillah tukashukisha soda zetu pale taratibu, tukaingia paka ndani ya kituo. Wale wote ambao mnaweza kufika, tafadhali naomba mfike Swalha muweze kujionea hali ilivyo. Watoto wakafurahi mashallah kuona soda hizo, kuona biskuti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwanafunzi kutoka Swalha Orphanage Education. Nimesimama mbele yenu kuwashukuru wale ambao wanatuletea mashine ya maji. Wale ambao wanatuletea mashine, Mwenyezi Mungu awabariki, awape kila la heri,
Amin.
wapeleke peponi.
Amin.
Washukuru na wale ambao wanatuletea soda, Mwenyezi Mungu awashukuru, awapeleke peponi, na Bujra awapeleke peponi.
Sote amina, sote.
Wote sote tuwapeleke peponi.
Amin.
Amin. Tumefurahi sana ambao wanatuletea soda na biskuti na peremende na kupata maji. Nashukuru sana.
Basi tukaanza kugawanya soda zetu pale. Wale wadogo wadogo ndo walikuwepo, wengine walikuwa wameenda shule. Kwa hiyo tukawaganyizia pale, kila mtu akafurahie, baadaye ajienjoy, watuombee dua wote tuliochangia. Basi wakawa wenyewe wanajivinjari hapo kabisa, wanafurahi mashallah. Nadhani mnaona nyuso zao zimejaa na furaha. Na Mtume ametusisitiza kwamba tuwe karibu na mayatima.
Basi kaonyeshwa kutawadha pale, na mimi nikasema acha nijaribu, lakini sije nikavikosea alafu nikarushiwa makombora kwenye comment nikaacha hapo hapo.
Wamwanywa haya pia. Ama sio ya kunywa.
Shukran, shukran sana, tuwashukuru wote mliochangia, jazakumullahu khair. Hatuna cha kuwalipa, wa kuwalipa ni Allah, na tuwaombea khairi. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.